Lengo la kwamba tunaona kwamba katika maisha kila kitu tunachokifanya kinahitaji pesa, lakini kikubwa zaidi nimefocus sana na vijana kwa sababu naweza sema kwa asilimia kubwa wao ndo wana kilio cha ajira kila kukicha, na imefika stage ya kwamba tuwe more creative, kwa sababu hata ukilalamika, mimi pia ni kati ya watu ambao bado sijaajiriwa. Kusoma nimejaliwa, nimefika nilipofika, lakini still bado hujapata ajira. So nikabidi nitumie muda wangu marudufu kufikiria kitu mbadala ambacho kitaweza kunipatia nafasi ya kuweza kuizungumzia jamii ili tuweze kutengeneza mkate wetu wa kila siku. Hapo ndipo nilipobuni wazo la Digital Mtaani Program. Digital Mtaani Program iko na concept sita, na katika hizi concept sita zote nazifundisha practically katika zile groups ambazo nilizitembelea. Concept ya kwanza inazungumzia kuhusu YouTube. Watu wengi hawajui, lakini YouTube it's one of the platform ambao watu wanapiga hela ndefu. Tunapozungumzia wasanii wa kisasa kina Diamond, Harmonize, kina Alikiba, naweza sema mapato yao makubwa basi wametegemea hizi digital platforms. Tunapozungumzia YouTube pia naweza sema kwamba ni sehemu ambayo haina sheria wala malipo yoyote wewe unapotaka kuwa na channel. Ni kitu tu ambacho kikiwa katika moyo wako na nafasi yako una uwezo wa kukifanya. YouTube it's a platform ambayo inalipa after every 28 days kulingana na content zako zile ambazo utaziweka pale. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wengi wetu we have smartphones. So mimi nikaifanya katika njia ya kwamba there is no need for you to have big cameras, expensive equipment kwa hiyo kupost any content katika YouTube channel. Once you have a smartphone, an Android, then you can do something for your channel. Jinsi ya kutengeneza that channel. Then the second concept ni ya kuhusu masuala ya graphic and designing. Sote tunajua kwamba unapotaka kufanya biashara yako iwe na thamani, lazima uwe na posters za biashara unayoifanya. So katika graphic and designing namfundisha kijana mwenzangu how to design a poster using a mobile phone, not a laptop, not a computer. Mimi ni kati ya watu ambao niko na ushuhuda mkubwa wa kazi za watu wengi tu, ikiwemo hata mbunge wa Msambweni. I've been creating posters for Honorable Faisal kutumia simu yangu ya mkono and I get paid through that. Kutengeneza poster moja is 500 na wengine unawachaji hata more than 500 kulingana na client ambao utakuwa umepata. So naamini kwamba any youth, any person anapopata hii skill ya kudesign posters kutumia simu yake ya mkono, basi mwisho wa siku ana uwezo wa kujitengenezea 500, 200, 300 na maisha yakasonga. Mimi saizi nimegundua almost wanabiashara wote wenye vinyozi, wenye saloon, they need to brand their businesses, ama wako katika focus ya kubrand biashara zao. Katika branding ndio utapata kunaingia masuala ya kudesign logo, utaingia masuala ya kudesign posters. Kwa hiyo ni vitu ambavyo saizi vinahitajika kwa sana. As we speak, tunapozungumzia masuala ya graphic and designing, niko na almost 10 clients ambao na design posters every morning, saloon pamoja na barber shops na wanabiashara labda wa kuuza nguo. Kwa hiyo nina imani it's a skill ambayo either mwanabiashara akiipata inaweza kumsaidia kuboost business yake, na kijana yule ambaye labda hana ajira ni skill ambayo akiipata ana uwezo wa kugenerate income kwa njia moja ama nyingine. Then the third concept, it's about social media management. Social media management, wengi ambao tunafahamu ni kwamba it's a big business as we speak right now. Watu wengi wana vitu wanafanya, kuna makampuni, kuna mashirika, lakini most of the time wanahitaji mtu wa kusimamia mitandao yao. Sasa yule anayesimamia ile mitandao lazima kuna baadhi ya vitu avitambue. Ndipo nikaamua kuja na kile kitabu kuhakikisha kwamba kabla aanze kufanya kazi ya social media manager ama social media coordinator, basi anafahamu zile roles za msingi ambazo zinaweza mfanya akafanya jukumu lake kwa urahisi. Social media management katika hichi kipindi cha kisiasa ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kumsaidia kijana yoyote kutengeneza pesa. Wengi wetu tunafanya social media management, lakini hatujui kwamba tunafaa kupata pesa kupitia kitu tunachokifanya. Nimegundua vijana wengi saizi kila mmoja akiamka na posti mgombea wake na anamposti kwa sifa nyingi. Ile ni kazi, my friend. If you are doing it for free, then najaribu kukusanua kwamba hicho unachokifanya ni kazi. Basi kama unafanya kwa free, acha iwe katika standard ya contract ya kwamba baada ya Atakupatia tunu kwa kile unachokifanya. Mimi kabla nipate clients wa kufanyia kazi katika mitandao, nilianza kujivolunteer pia. As we speak, when we're talking about Kenya Muslim Youth Alliance, I'm the social media manager of Kenya Muslim Youth Alliance. When I'm talking about Trends Barbershop Mombasa, I'm the social media manager of Trends Barbershop Mombasa. When I'm talking about Hanifa Mwajirani Foundation, mimi ndo na manage hapo. When I'm talking about Honorable Mishima Yumbe Foundation, mimi ndo niko hapo. Na kote ni sehemu ambazo zinanilipia rent na majukumu mengine madogo madogo na move life. So kwa kijana yoyote na mwanajamii yoyote, this is a platform ambayo iko open for anyone. Hauhitaji kulipa kwamba lazima ulipe license kwa social media manager. It's something which you can start without a capital, with zero capital. So far you have your smartphone, so far you have your daily bundles, then you are ready to go. Mimi ninapozungumzia masuala ya bundles, mimi na imani kwamba almost youth huwa wanatumia more than 1 GB every day, lakini cha maajabu ni kwamba anaitumia pasi na kurudisha. Like warembo kwenye Facebook, utaona picha ya mwenzako ama uchambe mwenzako status, but at the end of the day najaribu kukuambia kwamba hiyo bundle yako ya 1 GB unaweza itumia vizuri na ikaweza kukupatia mkate wako wa kila siku na maisha yakasonga. Mimi ni kati ya watu ambao naamini kwamba kugrow si jambo la mara moja, ni kitu ambacho lazima uwe consistent nacho na uwe passionate about it. Kwa hiyo si kwamba niliamka tu nikawa social media manager wa hizo foundations ambazo nimezitaja. Ni kitu ambacho nilikuwa persistent nacho, nikawa consistent na pia nikawa mvumilivu, ndipo nikapatiwa nafasi ya kumanage page zile. Na pia voluntary ni njia mojawapo kujitengenezea ajira. Kama unajua MCA yoyote, unajua MP yoyote ama aspirant yoyote anatarajia kupigania, basi ni wakati maalum, nenda ukajitolee. Huenda kujitolea kwako ukatengeneza njia kubwa baadaye na ukaweza kujiajiri. Then our fourth concept ni swala zima la website development. Kazi moja ya website ina uwezo kukupatia almost 20,000 and above. Wewe jiulize, labda mtu mwenye ana manage website ya Base Titanium ana mshahara wa pesa ngapi kila mwezi? Kescol ana pesa ngapi? Labda Citizen, KTN na watu wengine wengi. Kwa hiyo biashara ya website development ni biashara kubwa, japokuwa wateja wake huwa ni wachache sana, lakini kule kunakokwenda saizi almost kila sehemu saizi ina embrace digital platforms. Kwa hiyo unapoifahamu, nina imani kwamba huenda uka make interest, labda pia kama ni kutafuta elimu zaidi, ili uwe kati ya watu ambao watakuwa na develop website za makampuni, za mashirika, za wanabiashara, ili uweze kujitengenezea mkate wako wa kila siku. Then our fifth concept ni academic writings. Kwa wale ndugu zangu ambao wamejaliwa kuingia shule, katika content yoyote ambayo utaiandika katika maisha yako ina uwezo wa kutengenezea pesa. Kuna watu they are just doing storytelling, aandike story tu ya kuhusu mtu fulani na mwisho wa siku anapata senti. Hawa ndugu zetu wote ambao tunajua wanafanya kazi katika media, wengi wanaandika ma content marefu marefu, wana share link. We labda unaona kule kushare link, ukiview, ukiangalia ushamaliza pale, lakini kuna kipato ambacho anapata kupitia pale. Kuna bloggers siku hizi that are doing the same under the same concept. Then finally it's about digital marketing. Digital marketing, kama wewe ni mwanabiashara mna ki-idea chako unakifanya, you might be a photographer, you might be a videographer, lakini kama hauto embrace digital marketing at this level, my friend, utakuwa una struggle sana. Utasubiri wateja ambao wanakujua, but katika mitandao ni sehemu mojawapo ambayo you can meet friends wenye haujawahi kukutana nao katika maisha yako. As we speak right now, almost half a quorum yenye imefika hapa, wengi wao tunajuana mitandaoni, hatujuani kuonana. That's why nakwambia digital marketing is one of the opportunities ambayo kijana yoyote akiifuata katika taratibu nzuri, basi at the end of the day is going to make something ambayo itakuwa ina benefit kwake na kwa jamii yake. Mimi masikitiko yangu ni kwamba mara nyingi tunapofanya mambo haya kwa kujitolea, wengi wetu wao wanasahau, lakini kwa sisi ambao tumefika, will be ambassadors and I'm proud of you. I won't take it for granted. Niwashukuru sana kwa kufika hapa na pia niwaombe msamaha kwa kuwachosha kupeana hiyo concept ndefu, japo mimi najua ni fupi, lakini si kwenda kwa kirefu. So katika kitabu hichi hizo concept ambazo nimezizungumzia zote zimezungumziwa. That's why nimesema kwamba kitabu chetu kinaitwa Jinsi ya Kutengeneza Pesa Mtandaoni. Mimi si yule sijui Globe sijui kina nani, zile biashara za scam scam, la hasha. Hichi ni kitabu ambacho ukikipata utajisomea na you will practice, then at the end of the day Unapata nafasi ya kutengeneza mkate wako wa kila siku. Brother Ras, naomba uniruhusu nisimame hapo kwa hayo mengi na machache. Asante.
Asante. Corona tena jamani, haitaki. Haya. Asante sana Brother Gatana.